Changamoto yoyote. Lakini la pili, ombi langu kwa mamlaka husika kuelekea siku ya ukimwi duniani. Watu wengi ninaokutana nao ni watoto wadogo kuanzia miaka 18, 20 wameambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi. Ombi langu kwa mamlaka husika kupanua wigo wa taaluma ili watu waweze kujua kama tatizo lipo na ni kubwa zaidi, na linapoendelea kuwa kubwa maana yake tunapunguza nguvu kazi ya taifa letu. Nitoe mfano katika taifa la Irani na nitoe mfano kwa Watanzania wote. Wanatakiwa kujikagua au kujitambua na kuwatambua wengine. Leo ukitizama tuna takriban miaka 40 na kitu tunapambana na VVU nchini. Vijana wa Kiirani walipovamiwa na korona hawakutegemea msaada kutoka nje ya taifa lao. Walitumia maarifa yao, vipaji vyao, wakamchanja kiongozi wao chanjo ya tatizo la korona. Ni wajibu wa Tanzania kutumia vipaji vyao, taaluma zao kulisaidia taifa lao. Hii ni nukta yangu ya pili au ombi langu la pili kwa Watanzania, kujitambua na kuwatambua wenzao. Ukijilinda utamlinda mwenzako. Hili ndo jambo ambalo ningependa kuwaomba Watanzania huku tukielekea siku ya ukimwi duniani ambayo itakuwa ni tarehe 1. La mwisho, ninawekea klipu ndogo ambayo kila mtu, kila chombo nitawapa flash moja kuonesha jitihada zangu au mchakato ninaofanya kuwasaidia watu hawa. Naonesha kwa watu 100 namna gani tumeweza kuondoa mstari mmoja ukabaki mmoja, namna gani tumewapeleka wiki. Na watu hawa walitumia dawa za kisayansi kwa muda mrefu, wakachoka, wakakata tamaa, wakanitafuta, nikawasaidia, afya zao imerudi, shepu zao zimerudi, ngozi yao zimekuwa safi na wako vizuri. Ingekuwa mazingira sio rafiki, situngeweza kuyafanya haya. Ndio maana niko leo hapa kumpongeza rais wangu na kuwaonesha tulichofanya na kuwataka Watanzania waendelee kujitambua na kuwatambua watu wengine. Baada ya kuonesha hichi nitachokionesha hapa angalau dakika 15, lakini muda wa masaa 2 kutizama tulichokifanya kwa watu 100, na baada ya watu 100 nitatoa ripoti ya watu 500 ambao wako tayari. Nitatoa ripoti ya watu 1000 kuwa sibahatishi kwenye mambo ya magonjwa nyemelezi, sibahatishi.